Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost. Cheza.
Ukurasa wa kwanza.
Nafasi ya ushindi ni ushindi wa kishindo kwelikweli kutoka Biko Boost. Hapo ndiyo pahali pekee ambapo una uhakika wa kuibuka na ushindi hadi mara 10 katika ushindi wako. Na kauli mbiu kwa hivi sasa kutoka Biko Boost tunasemaje?
Jipangie ushindi.
Ushindi. Bado unaweza ukacheza Biko kupitia Tigo Pesa, M-Pesa, Halo Pesa au Airtel Money. Unakwenda kwenye lipia bili au lipa kwa M-Pesa, unaweka namba ya kampuni hapo ambayo ni 50 50 50. Lakini unaweza ukalipa ukaweka pia namba ya kumbukumbu ambayo ni 2456, au unaweza ukatumia neno Biko. Unaweza ukaweka kiasi kuanzia shilingi 1000 au ukaongeza kiasi kingine zaidi ya hicho. Lakini unaponunua kwa mpigo unajiongezea nafasi nzuri zaidi ya kuweza kushinda na kukutana na ile kubwa kuliko sasa ile Biko Boost.
Yeah.
Na hiyo kitua tu kwenye nafasi ya Biko Boost utakuwa unapata ujumbe hapo kutoka Biko ambao unakuelekeza namna ya kuweza kucheza, ambapo utaanza kwa kucheza kuanzia shilingi 1000 hadi shilingi 10,000 ili kuweza kushinda hadi mara 10 katika huo ushindi wako. Na kumbuka ushindi wa Biko unaanzia shilingi 2500 hadi milioni 10 na mzigo unaingia.
Pale hapo hapo, yani papo hapo.
Mfano ukatua kwenye 5,000 alafu ukaboost mara 10, maana unakwenda kupata kiasi cha 50,000.
50,000 za Kitanzania.
Ukitua kwenye milioni ukaboost mara 10, maana unakwenda kupata kiasi cha milioni na mzigo unaingia kama kawaida hapo hapo.
10. Hapo hapo.
Yes, vivyo hivyo katika viwango vinginevyo, mfano kwenye ushindi wa milioni 10 na wenyewe pia ukiuboost huo, maana unakwenda kupata kiasi cha 100.
milioni 100
Sasa unaweza ukacheza Biko Live, unaweza ukaingia www.biko.co.tz, utajionea gurudumu live pale, nafasi za ushindi unakuwa unaziona, nafasi za ushindi unakuwa unaziona katikati pale, gurudumu likiwa linazunguka, nafasi unakuwa unaziona pale katikati. Sasa utakapoona tu zile nafasi za ushindi, unachotakiwa kufanya ni kucheza haraka iwezekanavyo.
Iwezekanavyo.
Yes, ukiona nafasi zimebaki 5, nawe usibaki nyuma, weka 5,000 haraka pale.
Weka 5,000.
Kadri nafasi unavyoziona pale ndivyo ambavyo unavyotakiwa kuhakikisha kwamba unawahi kuweka pesa haraka iwezekanavyo, kwa sababu huo sio mchezo ambao tunakusubiria Marco peke yako, wewe ndio uibuke na ushindi.
Yeah. Ah, hapana, hapana.
Hapana, mimi mwenyewe naitaka hiyo pesa, Ngoso Msigwa naitaka hiyo pesa, wote tunataka pesa hiyo hiyo.
Kabisa. Na sisi bana, hata kama huna access ya smartphone unaweza ukatumia kitochi kucheza. Lakini sasa ili itabidi sasa niwasaidie wasikilizaji na namna gani ya kuweza kumbit. Yani unapoanza kucheza tu anza kuhesabia sekunde kwamba hii ni sekunde ya 11, ya 10, ya ngapi. Kwa hiyo mpaka ule muda utakaofika wewe sekunde unayoitaka wewe ndio unaweka kile kiasi ambacho wewe unataka kufanya nini? Kucheza.
Yeah.
Bwana, hii ni Biko, bahati nasibu ya Watanzania. Biko Boost, tunasemaje?
Jipangie ushindi.
Biko
Mshiko nje nje.
nje. Bwana, unaweza ukatufuatilia kwa hivi sasa, tupo live kwenye channel ya YouTube ya Mjini FM. Yote ambayo unayapata kwenye Sports Knockout hivi sasa, basi unaweza ukawa unatutizama hapo. Tuandikie kupitia ukurasa wa Instagram @MjiniFM, Twitter pia unaweza ukashare nasi maoni yako hapo, lakini hapa studio kupitia 0683925925 kwenye WhatsApp hapo tutasoma kile ambacho umeweza kukiandika. Sasa baadaye tutakuwa na wakati wa kupokea simu, tutapokea pia kupitia nambari hizo hizo. Ngoso Msigwa kupitia Instagram, Marco_mchambuzi pamoja na Misizi Sports kupitia kurasa zetu binafsi. Unaweza ukashare nasi mtazamo wako, nasi tutapitia kile ambacho umeweza kushare nasi hapa studio. Moja kwa moja tuanze na ukurasa wa kwanza kitaifa, sekeseke la usajili nchini Tanzania. Jonas Mkude rasmi kutoka Unyamani mpaka Young Africans, akibusu nembo ya Young Africans na kuwa mchezaji mpya ndani ya miamba hiyo. Maana yake tutamshuhudia Jonas Mkude katika msimu mpya wa ligi utakapoanza, na hususan katika mechi ya siku ya Mwananchi na mechi ya Young Africans dhidi ya Kaizer Chiefs.
Kaizer Chiefs.
Yes, Jonas Mkude kama ikimpendeza mwalimu anaweza kumwanzisha kikosi cha kwanza au akamtumia katika kipindi cha pili. Lakini tutaanza kumfaidi zaidi Jonas Mkude kwenye mechi za ngao ya jamii bana, kwa sababu zinaanzia kwenye hatua ya nusu fainali.
Ambazo zimekuwa mbili.
Manake kama atafanikiwa kuibuka na ushindi Young Africans mechi yao ya kwanza, mechi ya pili ya fainali tutamshuhudia tena Jonas Mkude. Sasa mechi ya fainali labda huko amepita na huko amepita, yani Kulwa pamoja na Doto kwenye mechi ya fainali.
Wamekutana.
Manake inawezekana kuwa ni dabi ya kwanza ya Jonas Mkude ambaye anakwenda kuicheza akiwa timu tofauti baada ya kudumu katika klabu moja ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Jonas Mkude ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa tegemezi katika kikosi cha kwanza cha Mnyama.
Mohamed Hussein Chama Clatous Jonas Mkude, mwana ukome. Jonas Mkude akipokea pasi ice cream ya maziwa kutoka kwa mwamba Lusaka Triple C, akakontrol na kuachia bomu kali, akashuka na mashetani wekundu jumla jumla. Clatous Chota Chama Triple C mwamba Lusaka akajisetia, akatandika mti mmoja. Goalkeeper Alan Chiba alijaribu kudive. Brother, familia inakutegemea brother, ukitegua nyonga itakuwa madhara kwa familia.
Bwana, hiyo ilikuwa ni mechi ya Simba dhidi ya Nkana.
Ya kati ya goli bora zaidi ambayo nimemwona Mkude akifunga, na ilikuwa kwenye mechi muhimu sana, kwa sababu nadhani ushindi wa mechi ile ndio uliofanya wakaingia kwenye makundi kwa mara ya kwanza tokea mwaka 1900, tokea mwaka 2003.
Jonas Mkude Nungunungu ni nyota mpya kwa upande wa kikosi cha Young Africans. Pale kwenye ndani ya wananchi, Mkude ana nafasi katika kikosi cha kwanza.
Nafasi ya moja kwa moja ni ngumu kwa sababu Yanga wana idadi kubwa sana ya viungo sasa hivi, lakini kwenye nafasi anayocheza yeye na aina ya uchezaji wake yeye, maana yake anaenda kushindana naye ni Khalid Aucho. Wale wote ndio wana sifa ambazo zinafanana, na bahati mbaya hata madhaifu yao yanafanana.
Kwa hiyo Mkude hana nafasi ya kwanza kikosi cha kwanza ndani ya Young Africans.
Nafasi atakuwa nayo kama atapambana mazoezini, atapata nafasi ya kuanza, lakini
Lakini kwenye kikosi cha Young Africans kilichopo sasa hivi pale, manake Mkude anaweza akasubiri.
ataanza kwanza kukusubiri. Sidhani kama ataanza moja kwa moja unless uzuri sasa bahati ambayo Mkude anayo ni kwamba anakutana na mwalimu mpya. Kwa hiyo mwalimu mpya siku zote huwa anatoa nafasi sawa kwa wachezaji wote aliowakuta kwenye timu.
Lakini ukitazama sasa, kwa sababu kama hiyo ambayo umeieleza hapo, Mkude na muda mrefu hajaonekana uwanjani. Manake kama ni msimu mpya wote, licha kwamba wanakwenda kuanza sasa hivi, lakini kuna wachezaji ambao tayari walikwisha tangulia mapema, akina Mudathiri Yahya, akina sijui Khalid Aucho ambao unawataja, pamoja na baadhi ya viungo wengineo ambao walikuwa wanapata rotation kubwa kuliko Jonas Mkude akiwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Yeah, na ndio maana kuna pre-season. Kwa hiyo kama atajishape vizuri kwenye pre-season hii, mashindano yanapoanza, Mkude akiwa fit anaweza akapambana, kwa sababu kwenye nafasi yake yeye ni holding midfielder ambayo Yanga yupo Khalid Aucho. Hawa kina Mudathiri pamoja na wengine wengi wao wengine pale wana defensive mmoja ambao ni Bangala, yule ni total defensive. Alafu wana holding wawili sasa hivi, maana Khalid Aucho pamoja na Mkude.
Zawadi Mauya.
Pamoja Zawadi Mauya ni defensive kama alivyokuwa nani.
Yeah, kabisa, yes.
Yes, lakini mara nyingi hapo nafasi ya kucheza.
Kwa hiyo hakukuwa na sababu ya Jonas kusajiliwa katika kikosi cha Young Africans. Yaani kwa sababu hizo ambazo umezitaja hapo kwamba hata kuwa na nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza, ingali kukiwa na baadhi ya wachezaji ambao wanaonekana kuwa ni wengi zaidi katika eneo ambalo wanacheza
Nafasi mahitaji ya Yanga siyajui, lakini in real sense ni kwamba Jonas Mkude haendi kuongeza kitu kipya Simba. Amini Yanga.
Young Africans.
Yes, kwa sababu tayari huyo mtu alikuwepo. Utofauti wa Aucho pamoja na Mkude ni unyumbulifu. Unyumbulifu wa Mkude, yani Mkude ni mnyumbulifu zaidi kuliko Aucho. Na Aucho yeye yuko strong kwenye kupiga pasi ya sasa za mwelekeo wa chini, wakati Mkude ni mzuri sana kwenye kupiga pasi ndefu na za kupita juu. Utofauti wake unakuwa hapo zaidi, lakini kwa nafasi ya uchezaji ni mchezaji mmoja, manake ameongezeka kwenye ile turufu ya Yanga ya holding midfielder.
Kwa performance ya Jonas Mkude asubiri kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans.
Ujue Sizia.
Anasubiri vipi mchezaji ambaye amekuwa kwenye kiwango bora kwenye misimu yote ambayo pengine kwa muda mrefu ambayo amekuwa akicheza kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba? Miongoni mwa mashabiki ambao walitabiri mapema kabisa kwamba inawezekana labda Mkude atakwenda kucheza kwenye kikosi cha Young Africans, lakini alimtaja Mkude kwa ukubwa wake baada ya kuwepo Simba kwa muda mrefu na kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wameshiriki back to back mafanikio ya Simba kufika kwenye hatua ya robo finali kwenye michuano ya kimataifa.
Mkude anaweza akaenda timu yoyote, iwe Dodoma Jiji, anaweza akaenda Azam FC, hata akienda Yanga, kwa Yanga kwao atakuwa ni mchezaji mkubwa, kwa sababu hawana mchezaji wa kaliba ya Mkude. Watamuheshimu kwa sababu ndio mkubwa, ataenda kwa hawana namba 6, hawana kiungo. Kwa hiyo wao Mkude wanaona kama wamempata mtoto kutoka Nigeria, na sisi tunajivunia kwa sababu unamchukua mchezaji ametoka kwenye klabu kubwa ambayo imecheza mashindano makubwa ya Afrika, sio makombe ya luza hata siku moja.
Namna ambavyo mashabiki wa Simba wanampa nafasi kubwa Jonas Mkude. Anaweza kufanya maajabu kwenye klabu yoyote ile, na akienda pale ni mchezaji mkubwa kutokana na levels za mchezaji mwenyewe alizotoka kushiriki huko. Kwa nini asiwe kama ni top rank miongoni mwa wachezaji ambao watapewa kipaumbele zaidi kuliko hata wachezaji waliokuwepo pale?
Sasa ujue Sizia, mchezaji kwa aina kama hii ya Mkude, nafikiri kila mtu anajua ubora aliokuwa nao. Sasa mwisho wa siku pengine ni mashabiki na wapenzi wa soka wanaweza kumrank kwa level fulani ya ukubwa, lakini mpaka hatua ya mwisho inapofikia inabaki kuwa kwa kocha. Unajaribu kumzungumza Jonas Mkude. Kabla kumzungumza Jonas Mkude lazima uangalie kwanza kwenye upande wa Yanga kuna viungo aina gani. Ni moja ya timu ambayo ina utajiri wa viungo wengi sana. Sasa ukijaribu kuangalia kwa usajili ambao umefanyika kwa upande wa Mkude, nafikiri ilikuwa haina haja kutokana na kwenye club tayari una wachezaji ambao wanafanya vizuri. Ukianza kwa mtu kama Yannick Litombo Bangala ambaye licha katika msimu uliopita huu akaonekana mtu ambaye favorite sana, lakini alionyesha mchango wake mkubwa sana. Lakini pia una backup player ambaye ni hatari zaidi, mtu kama Zawadi Mauya, ambaye anaonyesha ubora katika mechi after mechi kila atapopangwa. Sasa unakuja kumsajili Mkude, nafikiri ni kuongeza idadi ya viungo. Si dharau ubora wa Mkude, lakini mwisho wa siku nafikiri Yanga wangeangalia position nyingine kuliko position ya eneo la kiungo. Sasa faida ambayo anaipata Jonas Mkude, tunakiri kwamba ni kocha mpya ambaye yupo kwa sasa, kwa maana kwa Gamondi. Sasa kwa sasa hivi kila mchezaji ambaye yupo ndani ya Yanga ni kama anatafuta namba. Pengine Mkude yeye mwenyewe kabla hajasajiliwa anasema kwamba hapa first choice aliyekuwa kocha wa Yanga Nabi ilikuwa anampanga kiungo let's say Aucho, anacheza na Mudathiri. Kwa hiyo kwa sasa hivi kocha mpya amekuja huyu, basi mimi nikipambana mazoezini kipindi cha pre-season hiki naweza nikajihakikishia namba, na naamini kwa ubora aliokuwa nao Jonas Mkude kama akiwa fiti anaweza akamfavor mwalimu kwenye kipindi hichi cha kujiandaa maandalizi ya kuelekea msimu unaokuja, na anaweza akapata namba.
Wakati wa kuelekea kwenye mechi ambayo Khalid Aucho hakutumika, nadhani ilikuwa ni mechi ya fainali ile kama sikosei.
Yeah.
Mwalimu Nasreddine Nabi aliweka wazi mapema kabisa kumkosa Khalid Aucho kwake ni pengo, kwa sababu hakuna mchezaji ambaye anaweza kuwa na utulivu mkubwa kwenye eneo la kiungo. Yes, anaweza kuwatumia kina Mudathiri, lakini sio aina ya wachezaji ambao wanaweza ku receive mpira let's say kutoka nafasi ya ulinzi wa chini, alafu taratibu akatizama wapi aupeleke mpira. Manake hapo wanatumia usahihi sana wa umiliki pamoja na uwezo wa kupiga pasi.
Sahihi.
Sasa hatuoni ni miongoni mwa miongozo ambayo mwalimu Nasreddine Nabi alikuwa ameacha file kwamba tunahitaji Young Africans kama mnahitaji kupiga hatua pia kuelekea kwenye msimu mpya, miongoni mwa maboresho ni kutafuta aina ya mchezaji ambaye ana composure ya hali ya juu, ambaye ana uwezo wa kuituliza timu, ambaye ana uwezo wa kutizama na kuisogeza timu zaidi taratibu au vyovyote atakavyoweza, ikiwemo kupiga hata mipira mirefu. Hatuoni ndio chaguo sahihi kwa maana ya kumtazama nyota kama Jonas Mkude, na hapo ni chaguo ambalo moja kwa moja linaweza likatumika kwenye eneo la kiungo kwa upande wa kikosi cha Young Africans.
Ya, na niseme tu kitu kimoja, kwenye idara zote tatu za aina ya viungo, Yanga wana wachezaji wawili wawili. Kwenye defensive wana Bangala na Mauya. Kwenye holding yupo Mkude pamoja na Aucho. Kwenye box to box ndio wanasimama hawa unani Shwaboy pamoja na yule Mzanzibari Mudathiri.
Mudathiri.
Kwa unaona kabisa kwamba hakuna sehemu ambapo kuna mchezaji mmoja wa kusema kwamba yeye asipokuwepo timu itasheka.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwenye ile
Lakini ulivyoanza kumzungumzia Mkude haukuwa unamtaja kwamba ni mchezaji muhimu kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans kaka.
Yes, hata Mauya ninayemsema sio kwamba ni muhimu kwenye kikosi cha kwanza.
Na ndio maana nimekurejesha kwenye sababu ambazo mwalimu alishawahi kuzitoa, kwa maana ya kwamba Mkude ana nafasi kwa sababu kulikuwa na pengo pale kwenye klabu ya Young Africans ikiwemo kwenye mechi kama hizo.
Yeah.
Sawa, nimeongelea pia, nimemtaja Mauya. Mauya sio mchezaji ambaye anategemewa na Yanga, lakini ni mchezaji ambaye ikitokea siku Bangala hayupo, yeye anaweza kakava nafasi. Sijamaanisha kwamba Mkude ni mchezaji mbaya. Sijui kama nimeeleka. Nilichokuwa nakiongelea hapa ni kwamba Yanga wamesajili mchezaji ambaye tayari wana mtu kama yeye kwenye timu.
Nikakupa sababu za kwa nini unaongeza mchezaji wa namna hiyo. Kuna mechi ambazo haumpati huyu, unamtumia nani?
Yes. Ndio maana na wakati Lisa anakosekana Aucho, kunakuwa kuna backup player ambao hapo. Mara nyingi huwa anapangwa kwa Mudathiri. Na changamoto ambayo kwa Mudathiri cha kwanza ni kukosa stamina. Unajua kuna stamina alafu kuna nguvu. Tunazungumza kwamba stamina kwa maana kwa kuhimili tukio ambapo linapotokea ni kwa muda fulani kutumia nguvu. Sasa hicho kitu kinapatikana kwa Khalid Aucho, kinakosekana kwa Mudathiri Yahya. Lakini hapo hapo kinapatikana kwa Jonas Mkude hiyo stamina. Na ukijaribu kuangalia aina mpira ambao anacheza Aucho mechi after mechi akiwa na Yanga au kwenye career yake ya soka ni mzuri zaidi kwa ana stamina, lakini pia anajua kuipandisha timu. Sasa hizo sifa ambazo kwa nazo Khalid Aucho zisemwa nazo Mkude, lakini udhaifu wa Mkude ambao mimi ninauona kwamba ni kitu kimoja tu ambacho anakosa. Kwa maana kwamba baada ya kupata mpira option yake mara nyingi huwa anapiga mipira ya juu, yani mipira counter attack. Lakini ile penetration pass kama anazopiga Khalid Aucho huwa ni ngumu sana kuweza kuzipiga. Sasa mwisho wa siku hapa anakuja kujaribu kuangalia mara 10 huwe na backup player ambaye ni Jonas Mkude kuliko kuwa na Mudathiri Yahya.
Kama sasa hivi Young Africans wanasema bado tuna nafasi ya kwenda kuibomoa tena safu ya wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna nyota mwingine ambaye tunadhani anaweza akang'oka pale kulingana na mahitaji ya klabu kama Young Africans.
Yanga tatizo lao kubwa kwa sasa hivi lilikuwepo kwenye number 10 role. Na hata wakati wa mashindano yale kuna wakati nilikuwa nasema Aziz Ki ni mchezaji mzuri sana, lakini hawezi connect box la kutoka box la tatu kwenda kwenye box la nne.
Unamaanisha nini sasa kaka ukisema namna hiyo?
Yeye maana yake ni kwamba hawezi kudrive mpira kutoka sehemu moja connect box nyingine. Yeye anataka kuconnect kwa kupiga pasi moja kwa moja. Kwa hiyo anamfanya yule mshambuliaji abaki peke yake amekabwa na mabeki wawili. Yaani anamuisolate yule mshambuliaji mwenzake. Kwa hiyo hiyo inaifanya timu pinzani sasa ipate wakati mzuri wa kuizuia timu yako.
Kwa hiyo kwa Simba pale kuna mchezaji wa namna hiyo ambaye anaweza kwenda kumchukua.
Exactly, mtu kama Chama ambao mpaka sasa hivi na sijaona kama yupo kwenye safari ya kuelekea Uturuki. Mtu kama Chama nadhani ni mchezaji mmoja ambaye kama Yanga watampata, I think watakuwa wametengeneza tofali jingine.
Ha?
Exactly.
Kwamba Simba wako tayari wanaweza kumwachia Clatous Chota Chama.
Issue sio Simba kutaka kumwachia, kwa sababu sidhani kama pia Simba walitarajia kumwachia Mkude aende Yanga.
Young Africans wanahitaji mchezaji wa ambaye anacheza kwenye eneo lipi umesema?
Number 10 role.
Ambaye anaweza kuconnect
Kuconnect box, kwa sababu baada ya kuondoka Faisal hakuna mtu aliyekuwa anafanya hiyo kazi tena.
moja kwa moja, wanageuka wanapiga hodi Simba pale wanasema bwana sisi tunamnyakua huyu hapa.
Kabisa.